Ukiangalia ibara ya 22 inaeleza namna mipango ya uwekezaji ikiwemo kwenye bandari ilivyoandikwa na kuainishwa wazi. Lakini ukienda kwenye ibara ya 59 ukurasa wa 92 wa ilani yetu imeweka wazi kwa kuainisha namna mipango ya uwekezaji ilivyo kwenye bandari nchini. Leo wanahamisha ajenda, hawataki mjadili ilani na kwamba hii ni utekelezaji wa ilani, ili ninyi mbakie mkifikiria linalotekelezwa sio la kwenu. Hili linalotekelezwa ni la CCM, ni ahadi ya CCM na tunatekeleza wana CCM kwa sababu ndio tuliopewa dhamana ya kuongoza nchi, na hatuna lingine, hatuna msalia mtume, hatuna hofu, hatuna mashaka. Ili jambo tutalitekeleza kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi yetu. CCM oye! Wanaohangaika kulihamisha na kulifanya liwe la Mheshimiwa Rais, liwe la mwenyekiti, wamekosea muda, wamekosea move, wamekosea mwelekeo wa kulifanya liende huko wanakotaka. Tumewagundua, tunawajua, tunajua njia wanazotumia, na ndio maana tunaitwa chama tawala nchini. Naona kuna mtu amekaa kienyeji, kuna mtu ana mashaka. Wajifunze kwamba kuongoza nchi sio kazi ya lele mama. Kupepeta mdomo ni kazi rahisi, kutenda ni kazi yenye wajibu. Hapa nyinyi ni mashahidi. Hebu ukiwa mnaangalia mpira, kila mmoja huwa anakuwa mjuzi, anakwambia pale angefanya hivi, yani angegusa kidogo. Nenda uwanjani kajaribu, tuone utavyogusa na kuingiza hilo goli. Kazi sio rahisi. CCM oye! Mdomo nje, ushabiki, uzushi, uchonganishi ni kazi rahisi, lakini kazi ya kutenda ni kazi ngumu. Haina msalia mtume, haina lele mama, haitaki tukae kienyeji. CCM oye! Ndio maana mimi kwa dhamana ya ukatibu mkuu na utendaji mkuu wa chama hiki, toka jana na leo narudia, tunaitaka serikali iongeze kasi kwenye mchakato huu ili tufike mwisho na kupata matokeo mapema na sio vinginevyo. CCM oye! CCM oye! Amesema mzee Wasira hapa, na mimi narudia, ukimwona adui yako anakupigia makofi unapofanya jambo, achana nalo haraka, kimbia, tengeneza mkakati mpya wa kulitenda. Lakini ukimwona amenuna, anahangaika, anapambana lisifanikiwe, nyosha mguu, kanyaga mwendo. Hilo ndio jambo sahihi la kufanya. Na hili nyinyi ni mashahidi, angalieni sura zao, angalieni matamanio yao, wote hawataki litokee. Niwahakikishie litatokea, tuko salama na tutafikia malengo. Na korosho tunaopigia kelele mwaka na mwaka, mwaka huu itaanza kupita hapa na sio sehemu nyingine.